Dar es Salaam. Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu imetajwa jana kwa mara ya kwanza kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam chini ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Ndunguru. Kabla ya kesi hiyo kuanza kusikilizwa, mshtakiwa ambaye anajitetea mwenyewe aliwasilisha mahakamani hapo mapingamizi akipinga utaratibu wote uliotumika kuanzia kukamatwa kwake wilayani Mbinga mkoani Ruvuma hadi kesi iliyoendeshwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kutokana na kile alichokisema kuwa taratibu za kisheria zimekiukwa. Sambamba na hilo, Lissu ambaye ni mwanasheria na wakili kitaaluma amesema nyaraka aliyokabidhiwa kutoka upande wa jamhuri kuhusiana na kesi hiyo zinakinzana na nyaraka zilizowasilishwa kwenye mfumo wa mahakama.